Na mapendekezo yaliyotolewa na kamati ya mazungumzo ya maridhiano NADCO bado yanazidi kuibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya, hasa suala la gharama ya maisha ambapo wanadai limesahaulika. Haya yanajiri wakati upinzani ukisisitiza suala hilo halikuhusishwa ipasavyo na Rais Ruto kwa upande wake akikubaliana na mapendekezo ya ripoti. Derrick Odhiambo alitangamana na baadhi ya Wakenya na hii hapa ripoti yake.
Siku chache tu baada ya kamati ya maridhiano NADCO kutoa ripoti ya mapendekezo, hisia mseto bado zinazidi kuibuka, sio tu kwa viongozi bali pia kutoka kwa baadhi ya Wakenya. Wakenya hata hivyo wamedhihirisha kughadhabishwa kwao kwa kutohusishwa kwa suala la gharama ya maisha ipasavyo katika ripoti hiyo. Minyororo aliyojifunga kijana huyu, kulingana naye, ni dhihirisho la jinsi serikali ya Rais William Ruto ilivyomfunga, kumzuia kukidhi mahitaji yake kwa jinsi ya gharama ya maisha ilivyo juu. Baadhi ya wakazi wa jiji la Nairobi wanadai kuwa swala muhimu ambalo lilipaswa kupewa kipaumbele kwa ripoti hiyo ni kupunguzwa kwa bei ya mafuta, wakidai kuwa mafuta yakipungua ndipo gharama ya maisha pia itapungua. Wakenya pia wanahisi kuwa maridhiano hayo hayatakuwa na lengo la kumsaidia mwananchi wa kawaida, bali kutekeleza matakwa ya viongozi husika. Haya yanajiri wakati Azimio inataka swala la gharama ya maisha kuhusishwa kikamilifu katika mapendekezo, huku Rais William Ruto akionyesha kuridhishwa kwake na ripoti ya NADCO. Swali sasa ni je, gharama ya juu ya maisha itachukua mkondo upi?